Kuna neema inaweza kuwekwa juu yako ikakubeba ikakufikisha hatua fulani, alafu hiyo neema pia isipotunzwa katika maongozi ya Roho Mtakatifu, hiyo neema pia inaweza kuondoka. Paulo akimwandikia Timotheo katika Timotheo ya kwanza mlango wa kwanza mstari wa 14 anasema, na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja nami na pendo lililo katika Kristo Yesu. Na neema ilizidi sana, tafsiri yake inaweza kupungua. Na neema ilizidi sana. Na hata nafika mahali kwa Warumi anawaambia, je, dhambi iongezeke ili neema izidi? Anawauliza Warumi. Neema inaweza ikapungua, neema inaweza ikaondoka, neema inaweza ikaongezeka, neema inaweza ikaondoka kwako. Na ndio maana kuna mtu anaweza akawa mwizi, akawa mzinzi, akawa wahovyo, akawa muuaji, lakini bado akaendelea kusurvive, kwa sababu Mungu huwa anaonyeshea mvua wema na wabaya. Akaendelea kuwepo. Alafu kuna siku ni kwamba utakuta amekamatwa, amepigwa risasi. Kuna siku utakuta amevalishwa matairi. Kuna siku utakuta amemvalisha godoro. Kuna siku utakuta kwamba anakwambia ameambukizwa. Kuna siku atakwambia kwamba kifua chake kimeoza kwa sababu alikuwa akivuta sigara for some years. Kuna siku ya namna hiyo utasikia hizo ripoti. Ni kwamba kuna neema ilimuhifadhi kwa wakati fulani, alafu ile neema ime diminish, imeondoka.